Majaribu ya mvua. Take your seats.
Thank you.
We appreciate the Lord. Bwana asifiwe.
Amen.
Mara nyingine ninashukuru Apostle pamoja na Pastor Masi kwa nafasi hii nyingine ambaye ametupatia tena tukaweze kunena nanyi. Bwana asifiwe sana. We are on Mount Carmel and we know God is doing something. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So we are continuing from where we left about breaking the horns that scatters. Tunataka tufanye part B ya leo, na kama Mungu atatusaidia kesho tumalizie na itakuwa sawa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ya hiyo siku ya Jumanne tulianza kwa kusema kuna pembe nne ambazo zilikuwa zinasumbua mji wa Yerusalemu pamoja na Yudea. Bwana asifiwe sana. Na Bwana watumishi wake wa nne kama carpenters wafuma, wa ambao wana the carpenters, the four carpenters wakatumwa waende kudeal na hizo four horns.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuliangalia katika kitabu cha Zakaria tukaendelea vizuri na tunashukuru Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So tukasema kulikuwa na sources ambazo zinaleta nini hizi four horns. Tukasema number one, your competitors. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeah, tukasema number two, the strong man of the land. Tukasema number three, people who prosper ahead of us. Bwana asifiwe sana.
Bas. Amen.
So leo kwa sababu ni four horns, lazima tulete zikuwe ngapi? Nne, si ndio? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tulikuwa tumesema tu tatu, na wacha tuongeze moja ya nne, alafu Bwana atatusaidia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeah, I want us to open the book of Matthew chapter number 2. Matthew chapter number 2. Mathayo mlango wa pili. Najua kama tuko pale, najua tutabarikiwa. Yes, Matthew chapter 2. Tunataka tuone Matthew chapter 2. Ehe. Wacha tusome kuanzia mstari wa kwanza tukiteremka pole pole, tupate hii horn number 4 na itatusaidia sana. Yes.
When Jesus was born in Bethlehem of Judea in the days of Herod the king, behold, there came wise men from the east to Jerusalem,
Ehe.
saying, Where is that is born King of the Jews? For we have seen his star in the east and are come to worship him.
Ehe.
When Herod the king had heard these things, he was troubled, and all Jerusalem with him.
Ehe. Ehe. Ehe.
And when he had gathered all the chief priests and scribes of the people together, he demanded of them where Christ should be born.
Ehe. Ehe. Continue.
And they said unto him, In Bethlehem of Judea, for thus it is written by the prophet,
Ehe.
And thou, Bethlehem, in the land of Judah, art not the least among the princes of Judah, for out of thee shall come a governor that shall rule my people Israel.
Ehe. Continue.
Then Herod, when he had privily called the wise men, inquired of them diligently what time the star appeared.
Ehe. Ehe. Continue.
And he sent them to the Bethlehem and said, Go and search diligently for the young child, and when ye have found him, bring me word again, that I may come and worship him also.
Ehe. Verse 9.
When they had heard the king, they departed, and lo, the star Which they saw in the east, went before them, till it came and stood over where the young child was.
Verse 10.
When they saw the star, they rejoiced with exceeding great joy. And when they were come into the house, they saw the young child with Mary his mother, and fell down and worshipped him. And when they had opened their treasures, they presented unto him gifts, gold and frankincense and myrrh.
The last verse, verse 12.
And being warned of God in a dream that they should not return to Herod, they departed into their own country another way.
Hallelujah. May the Lord bless his word. Asambo say amen.
Amen.
Najua huwa tunaongea hii scripture pengine kuzaliwa kwa Yesu wakati wa Krismasi, lakini sasa hii ninakuletea pembe ya nne ambayo huwa inatusambaratisha maishani mwetu na tumekuja kuiskata.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inaitwa the spirit of conspiracy. Somebody say amen.
Amen.
The spirit of conspiracy.
Conspiracy.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Spirit ya conspiracy. The spirit of conspiracy. Wacha niongeze kitu ingine, na hii ni kama Kilatini na mtaniwia radhi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So the spirit of conspiracy and parax. Hallelujah. The word parax ni Parax. Inaitwa parax. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So tukianza the spirit of conspiracy, hii ni roho ya kupangiwa njama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wanakaa chini wanakupangia njama mbaya. Wakati Yesu alizaliwa, mamajusi walienda wakamtembelea, wakaenda kwa mfalme Herode, wakajieleza, wakauliza njia, wakaelekezwa na wakaambiwa kwamba mkishamuona huyo mtoto mfanye nini? Mrudie hapa mtueleze ni wapi haswa, pia mimi kama Herode niende niabudu huyo mtoto. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakaenda wakaacha Herode, wakaenda. Walipofika wakamaliza shughuli usiku, Roho wa Bwana akatuma malaika akawaambia hao mamajusi, msirudi huko. Kwa nini? Kuna njama ambayo Herode anapanga kuua huyu mtoto. Si kwamba amewaambia tu kwa uzuri kwamba mrudie, ako na njama. There is a conspiracy. Bwana asifiwe sana.
Amen.
That is being planned against Jesus, wanataka kumuua.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Bwana asifiwe sana. So conspiracy ni ile unapangiwa vitu kinyume.
Amen.
Wicked people, they sit down, they plan things against you.
Amen.
Wanajifanya wazuri, wanakupeleleza, kumbe wanataka kukumaliza, wapate njia ya kuangamiza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So that is what we call conspiracy. Tumesema and parax. Parax nitakuelezea pale mbele. Somebody say hallelujah.
Amen.
I say hallelujah. So this is the horn number 4 about the spirit of conspiracy.
Amen.
Yaani ni kukupangia njama, kukupangia mambo mabaya. Watu wanakaa kwa siri, wanapanga venye wanaenda kukusambaratisha, wanapanga venye wanaenda kukumaliza. Bwana asifiwe sana. When you look in the book of Acts ambayo tutaangalia, Biblia inasema kwamba when Paul had done a great ministry, Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Wicked men walikutana, wakakaa chini, wakapanga venye wanaenda kumaliza Paulo, na wakambembeleza, wakamwambia kuja kwa ibada, kuja kwa hekalu, tumwabudu Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumbe walikuwa wamepanga njama kwamba tutambembeleza akiingia hapa tufanye nini, tuweze kummaliza. Somebody say amen.
Amen.
Bahati mzuri kuna kijana alikuwa anasikia hao wakipanga nini njama, akaenda akaambia Paulo, usijaribu, hata kama watakubembeleza wanaongea vizuri, kuna njama mbaya wanakupangia waweze kukumaliza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Somebody say amen. And that's how Paul aliescape death from The spirit of conspiracy ambayo ilikuwa imepanga kummaliza.
Amen.
Bwana asifiwe sana. I want to declare tonight in the name of Jesus.
Amen. Yes.
Anywhere there is conspiracy against your life, mahali popote watu wanapanga njama, mahali popote watu wanajificha, wanajifanya wanakutega, mahali popote wamekuwekea trap, mahali popote wameset trap ati unaswe, leo tunategua hiyo mtego, tunategua hiyo mtego.
In Jesus' name. Yes. Katika jina la Yesu. Yes. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Every conspiracy in the name of Jesus, every trap the devil is putting ahead of you.
Yes. In Jesus' name.
They are pretending that everything is good and yet they are setting a trap.
Yes.
Today we declare every trap imeondolewa.
Yes. In Jesus' name.
Tunategua kila mtego, tunategua kila mtego katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Jesus' name.
Somebody say amen.
Amen.
Tunategua mitego yote. Haleluya.
Amen.
Sema Bwana Yesu, kila mitego ambayo ninategewa hata na marafiki zangu, leo kuna mtu atakuwa mahali pale ataniletea siri, nami nitaelewa, nitaepuka hiyo mtego katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, kila mitego ambayo inategewa na marafiki zangu leo, amen, katika jina la Yesu. Yes. Katika jina la Yesu.
Somebody say amen.
Amen. Amen.
Ninaona Bwana katikati ya maadui wako kuna your agent atakuwa pale.
Amen.
Wakipanga mabaya, agent anasikia.
Yes.
Wakipanga njama, kuna agent amesikia.
Amen.
Atakimbia, atakwambia hii ndio inapangwa, hii ndio inatengenezwa, usipite pale.
Amen. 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 Yes.
Leo usiingie kwa hiyo hoteli, leo usipite hiyo njia, leo usiende hiyo sehemu, maana kuna njama imepangwa, kuna mtu atakuokoa.
Amen. Amen. Amen.
Somebody say amen.
Amen.
We destroy every spirit of conspiracy.
In Jesus' name.
Let it be destroyed in the name of Jesus.
In Jesus' name.
Tunavunja kila mitego, tunavunja kila njama zote ambazo zinawekwa, wacha zivunjike katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yes. Katika jina la Yesu Kristo.
Tunasema zinavunjika, tunasema zinakauka, tunasema zinashindwa katika jina la Yesu.
Zivunjike katika jina la Yesu. Inakauka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo.
Somebody say amen.
Amen.
Praise the name of the Lord. I declare anywhere people are sitting down, planning to destroy your family, planning to destroy your children, planning to destroy your business, planning to destroy our church, planning to destroy our ministry.
Amen. Yes. In Jesus' name. Jesus' name. Yes. Amen. Amen.
Today we declare it is null and void.
Yes. In Jesus' name.
Tunatangaza it is null and void.
Katika jina la Yesu.
Somebody say amen. Their trap will not trap you.
Amen. Yes.
Somebody say amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Anything they are planning against you, it will not come to pass. Kuna mtu atakuja kupee siri.
Amen.
Kuna mtu atakuja kuambie.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu tunatangaza 2026, wacha mambo iende sawa.
Amen. Yes. Amen.
Tunatangaza hakuna njama itapangwa.
Katika jina la Yesu.
Watu ambao tunaanza mwaka na wanatupangia venye tutaumia mwaka mzima, tukiteremuka Mount Carmel, kila njama zimeondolewa, kila mitego zimeteguliwa.
Yes. Amen. Yes. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Sema haleluya. May it be your portion.
Hallelujah. Amen.
Somebody say amen.
Amen.
May it be your portion.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Sasa kuna hii inaitwa Parax. Tulisema the spirit of conspiracy and Parax. Parax tumesema ni Parax. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Msijali, inaweza kuwa Kilatini. Haleluya.
Amen.
Lakini tutaelewana tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Now Parax, it is the demon that sucks until it is dry. Pepo ambayo inanyonya mpaka ukaukiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna pepo inatumwa tu kusaka your life, inasaka your ministry, inasaka nguvu zako, inasaka your dreams. Bwana asifiwe sana. Hiyo pepo inaitwa Parax. Somebody say amen. And sometimes it is given authority through the bloodline covenants. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inapewa mamlaka kupitia bloodline covenant. Alafu hii pepo inaingia, inaanza kusuck your life, inaanza kusuck your strength, inaanza kusuck Your power. Somebody say amen.
Amen.
I praise the name of the Lord.
Amen.
Are you getting something?
Yes.
Now, this Parax is fed by two spirits. Hii spirit ya Parax inalishwa na roho mbili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
The first spirit is called the spirit of offense. Sema offense.
Offense.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ina feed the spirit of Parax. Number two, the spirit of bitterness. Hallelujah.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
So bitterness and offense, they feed the spirit of Parax. Somebody say amen.
Amen.
And it can come to suck all your finances, all your prayers, all your strength, even your projects. It can suck your investment. It can suck your joy. It can suck your gifts. It can suck your dreams. And it can also suck your visions. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
But from today, say from today, we declare, we declare, never again will my family, will my ministry, will my finances, will my destiny be sucked by this demon in the name of Jesus.
From today, when we declare, never again in my family, with my ministry, with my finances, with my destiny by this demon In the name of Jesus.
Somebody say amen.
Amen.
Tunasema never again.
Again.
Haitakuwepo tena.
Tena.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwamba pepo huyu atakuja kunyonya maisha yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata nyonya vitu zetu. Say amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Never again will our lives be sucked by sickness. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Every demon sucking dry our relationships, both even marital, economical, Anywhere, we declare it to die in the name of Jesus.
Amen. Jesus' name.
And somebody say amen.
Amen.
Every spirit sucking your strength, sucking your relationship.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunatangaza inakufa leo katika jina la Yesu.
La Yesu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Tumesema hii spirit inakuwa fed na offense na bitterness. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Now at one time kuna watu walikuwa wanaondoka wakumwacha Yesu, wamekwazika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu akauliza wanafunzi wake, hata pia nyinyi mnataka kuniacha? Hata pia nyinyi mmekwazika, mnataka kuniacha? Bwana asifiwe sana.
Amen.
But Peter akasema, we are going nowhere. Say amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Now I want to give you declarations. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama unaziandika now, these are the declarations. Somebody say amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Number one, chains are being broken. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Chains are being broken that tied our doors to lock us inside. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani zile minyororo zinavunjika ambazo zilifunga milango tukafungiwa ndani. We are coming out.
Amen.
We are coming out.
Amen.
I prophesy upon your life.
Yes.
Every chain that tied that door, that you may not come outside, that you have been locked inside.
Yes. Yes. Yes.
Unajaribu kutoka, mlango haifunguki. Unajaribu kuomoka, mlango imekataa, imefungwa na manyororo.
Amen.
Leo zivunjike.
Katika jina la Yesu.
Hizo nyororo zikatike katika jina la Yesu.
Amen.
May you come out of that frustration.
Amen.
May you come out of that struggle.
Amen.
May you come out of that shame.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Somebody say hallelujah.
Hallelujah.
We declare chains are being broken.
Amen.
Somebody say hallelujah.
Hallelujah.
Zile minyororo zilifunga milango.
Amen.
Zile minyororo zilifunga baraka zetu.
Yes.
Kwamba hatuwezi tukatokelezea. Leo zinakatika na sisi tunatokelezea.
Katika jina la Yesu.
Sema amina.
Amen.
Asema amina.
Amen.
Sema ninatokelezea.
Ninatokelezea.
Sema ninatokelezea.
Ninatokelezea.
Tokelezea kibiashara.
Amen.
Tokelezea kijamii.
Amen.
Tokelezea kindoa.
Amen.
Tokelezea kipesa.
Amen.
Hiyo kitu ilikuwa imekufunga kwamba uko tu ndani, hiyo minyororo inakatika by fire, by force.
Yes. Katika jina la Yesu Kristo.
Tunaikata katika jina la Yesu.
Tunaikata katika jina la Yesu.
Somebody say hallelujah. Praise the name of the Lord.
Hallelujah. Amen.
What the demon of Parax caused your backs to have holes. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So that whatever you do it cannot be sustained. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani kwamba kile pepo ya Parax ilifanya ikasababisha yani mifuko zako ama bag zako, mifuko zako iko na holes, iko na tundu. Bwana asifiwe sana.
Mashimo. Amen.
Ati chenye unaweka ndani kinaanguka, chenye unaweka kwa hiyo mfuko kinatoboka, kwa sababu mfuko imefanya nini? Imetoboka.
Imetoboka.
Investment una invest, you cannot sustain it. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Today we declare it is destroyed in the name of Jesus.
Yes. In Jesus' name.
Pokea mfuko ambao umeshonwa vizuri.
Amen.
Pokea mfuko ambao umeshonwa.
Amen.
Leo ukianza kuweka pesa kwa hiyo mfuko ishikike.
Amen.
Leo ukipata biashara zishikike.
Amen.
Leo ukipata neema ishikike mahali pale.
Amen.
Isiliki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mfuko wako ambao umetoboka leo inashonwa ili kushikilia. Somebody say amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
You are receiving a new bag.
Amen.
Unapokea mfuko mpya. Bwana asifiwe sana. Ili chochote unaweka ndani kikuwe sustained.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
May this church be sustained.
Amen.
Watu wa Redeemers mko hapa.
Yes.
Tunatangaza kanisa hili ikuwe sustained. Mahali kulikuwa kumetoboka kwamba ina leak, tunakataa katika jina la Yesu.
Amen.
May your family be sustained.
Amen. Amen.
Somebody say amen. May your business be sustained in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen. Amen.
Sasa vitu zako zianze kushikiliwa, pesa zako zishikiliwe.
Amen. Amen.
Somebody say hallelujah.
Hallelujah.
Tunakataa pesa zetu hazitavuja vuja ovyo ovyo katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
May the projects be sustained.
Amen.
Tumechoka kuanza miradi zinakufia kwa njia kwa sababu ati zinavuja.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hiyo baka iko na hole, tukianza mradi haikui sustained, inaisha.
Amen.
Bwana asifiwe sana. We prophesy from today upon this mountain, Mount Carmel.
Amen. Amen. Yeah.
Somebody say amen.
Amen.
Every project of this church, it will be sustained.
Yes. Amen.
Your project will be sustained in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Anything you are going to put your hands on, may it be sustained in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Number two, hallelujah.
Amen.
Number two, the bags are being exchanged. Hallelujah.
Amen.
Mifuko sasa zinafanya nini?
Inakuwa exchange.
Zinabadilishwa. Zile za kuvuja zinakuondokea, unapokea zile ambazo zimeshonwa.
Amen.
Asema amina.
Ni
Mifuko ambazo zimetoboka. Apostle juzi alikuwa anasema unaota tu unaokota okota. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. So mifuko ambazo zimetoboka zinaangusha angusha vitu zako, wacha zikuwe exchanged today.
Amen. Amen.
Somebody say amen. Pokea mifuko ambayo imeshonwa sasa.
Amen.
Ile ambayo imetoboka inakuwa exchanged.
Amen. Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Receive a new bag.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Our prophecy, our declaration number 3. Somebody say amen.
Amen.
Receive your new shoes. Somebody say amen.
Amen. Amen.
Pokea viatu mpya.
Amen.
Freedom from prison in Jesus' name.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Pokea viatu vipya sasa. We prophesy new shoes upon your life.
Amen. Amen.
Vaa viatu vipya sasa.
Amen.
Tumekataa viatu za kale ambazo zilikuwa mzito, vya umaskini, vya kuteseka.
Yes. Yes.
Bwana abadilishe viatu zako. Pokea viatu vipya sasa, viatu za furaha, viatu za kupanuka, viatu za kuinuliwa, viatu za kubarikiwa.
Amen. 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 Amen.
Vaa viatu vipya leo. Pokea katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Somebody say hallelujah.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Number 4, receive a new grace to sustain That which the Lord is giving to you upon this mountain.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Pokea neema mpya, ishikilie kile ambacho Mungu anakupea kwa hii mlima.
Amen.
Ama wewe unafikiria utashuka kwa hii mlima bila kitu?
Hapana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I declare new grace.
Amen.
The grace that will sustain.
Amen.
What the Lord is giving us upon this Mount Carmel.
Amen.
Somebody say hallelujah.
Hallelujah.
Mzee Njenga, tunashuka na baraka hapa.
Amen.
Hii mlima hatutatoka bure.
Amen.
Kuna vitu tunaenda kuvipata.
Yes.
Sasa pokea neema, ishikilie hizo vitu.
Napokea katika jina la Yesu.
Pokea neema, ishikilie hizo vitu.
Napokea katika jina la Yesu.
Kama ni pesa mpya zitashikiliwa.
Yes.
Kama ni maisha mapya itashikiliwa.
Amen.
Hatuwezi kuja mlimani tushuke bila kitu.
Amen.
Tunashuka na kitu.
Amen.
Tunateremka na kitu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kama ni power tunashuka na anointing tunashuka nayo.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
As somebody say amen.
Amen.
Receive something in the name of Jesus.
Amen.
Number 5, receive the joy of the Lord.
Amen.
Somebody receive the joy of the Lord.
I receive
Receive the joy of salvation.
Amen.
The Bible says the joy of the Lord is my strength. So mtu unaenda kupata power, mtu unaenda kupata nguvu, mtu unaenda kupata uwezo katika jina la Yesu.
Amen.
Say amen.
Amen.
Pokea furaha.
Amen.
Pokea furaha.
Amen.
Pokea furaha.
Napokea katika jina la Yesu.
Furaha ya Bwana.
Amen.
Kama kuna vitu zinakusumbua, hebu pata furaha.
Amen.
Natangaza utulivu sasa.
Amen.
Natangaza urelax sasa.
Amen.
Chochote kimekuwa kina kudisturb, wacha kiondoke.
Katika jina la Yesu.
Receive the joy of the Lord. Somebody say amen.
I receive it in Jesus' name.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Number 6, receive a new tongue. Pokea ulimi mpya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uanze kutangaza maneno mapya.
Amen.
Uanze kuongea kushinda.
Amen.
Uanze kuongea baraka.
Amen.
Si kulalamika, si kulialia, si kufinyilika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pokea ulimi mpya sasa.
Amen.
I prophesy new tongue.
Yes.
Kuna kitu naenda kukisema kwamba Bwana amenitendea.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Pokea ulimi mpya sasa.
Napokea katika jina la Yesu.
Somebody receive a new tongue.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
The Bible talks of a palm tree. Hallelujah.
Amen.
That in 5 years that palm tree inakuanga iko tu chini. Hallelujah.
Amen.
Hiyo mti ya mtende wenye mmeona leo wakienda kuona Raila, tumeona wamebeba matawi ya mitende. Hallelujah.
Amen.
Sasa kuna mti inaitwa mti ya mtende, the palm tree, that 4 to 5 years that tree iko tu chini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haisongi. Miaka 4 hiyo miti imefanya nini? Imenyamaza tu, ni kana kwamba imekwama. But 90 days. Tell your neighbor 90 days.
90 days.
After 5 years kama iko chini for 90 days, hiyo mti huwa inamea kuliko, inaenda speed kuliko miaka 4 zenye ilikuwa chini.
Amen.
Kuna mtu anapata. This is the 10th month. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Of this year. Say amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Tunasema tunaweza kuwa tumebakisha below 90 days. Ama ingekuwa mwezi wa 10 umeanza, ingekuwa 90 days imefanya nini? Zimebakia, tunamaliza hii mwaka. Can I prophesy upon your life?
Amen.
Ulianza Januari uking'ang'ana. Kuanzia saa hii mpaka Disemba.
Amen.
Vitu ambavyo ulipoteza.
Amen.
Kama mti wa mtende.
Amen.
Kwa miaka 4 imenyamaza tu.
Amen.
Haigrow, lakini baada ya miaka 4, 90 days, yani 3 months, ina grow very fast, inaenda juu.
Amen.
Pokea hiyo neema.
I receive it.
Hizi 90 days zimebaki kwa huu mwezi, kwa huu mwaka. Pokea kitu hapa katikati.
Napokea katika jina la Yesu.
Pokea kitu hapa katikati.
Amen.
Kitu ambacho ulipoteza Januari.
Amen.
Kitu ambacho ulipoteza mwezi wa 3.
Amen.
I prophesy upon your life.
Amen.
May the 90 days of this year, may they be better for you.
Amen. Amen.
You receive a new tongue.
Amen.
Pokea a new tongue.
Amen.
I declare 90 days from now, something will happen.
Amen. Amen.
Something will happen.
Amen.
Something will happen.
Amen.
Like a palm tree.
Amen.
5 years, nothing is moving.
Amen.
4.5 years, nothing is moving.
Amen.
But 90 days after 4 years, ina sprout haraka.
Amen.
Inaenda mbio.
Amen.
Mbio ya miaka 5 inafanyika kwa siku 90.
Amen. Amen.
Pokea katika jina la Yesu.
Napokea katika jina la Yesu.
Pokea katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea katika jina la Yesu. May something happen between now and 90 days.
Amen. Yes.
3 months na kupatia.
Amen.
Wewe mwenye umekuja kwa huu mlima wa Karmeli, hautashuka bure.
Amen. Amen. Amen.
Kuna vitu vinaenda kufanyika.
Amen.
Tunakuja kusherehekea wema wa Bwana katika maisha yako.
Amen.
Hautakuwa hivyo tena.
Amen. Amen.
Pokea katika jina la Yesu.
Napokea katika jina la Yesu.
May your 90 days be the best in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Somebody say hallelujah.
Hallelujah.
Somebody say amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Number 7 declaration. Receive a celebration season. I receive a celebration season.
Amen. Amen.
Somebody will celebrate here.
Amen.
Mtu atasherekea hapa. Receive a celebration season.
Amen.
As you come down from this mountain, I declare celebration.
Yes. Amen.
Watu watakusherekea. May people celebrate with you what the Lord has done upon your life.
Amen. Amen. Amen.
May people celebrate with you the goodness of the Lord upon your life.
Amen. Amen.
Somebody say hallelujah.
Hallelujah.
Pokea majira ya kusherekea.
Amen.
Hata kama unaona mwaka umeisha, Maureen, Bwana asifiwe sana. Na unaona mwaka umeisha hakuna kakitu, tunatangaza pokea sherehe.
Amen.
Pokea majira ya kusherekea Bwana.
Amen.
May the Lord cause you to celebrate in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Number 9, somebody say amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
May you walk over satanic powers in Jesus' name.
Amen.
Tunasema tunakanyaga.
Amen.
Tunakanyaga juu ya mange.
Amen.
Tunakanyaga juu ya manyoka.
Amen.
Tunakanyaga juu ya mapepo.
Amen.
Tunakanyaga juu ya umaskini.
Amen.
Tunakanyaga juu ya malaana.
Amen.
Tunakanyaga juu ya kuchekelewa.
Amen.
Tunakanyaga juu ya kudharauliwa.
Amen.
Spirit of rejection.
Amen.
Spirit of shame.
Amen.
Tunaikanyaga.
Amen.
Tunaikanyaga. We are stepping upon every failure.
Amen.
We are stepping upon every struggle, every stagnation, every disappointment.
Amen. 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 In Jesus' name.
We are stepping upon it. We step upon it.
Yes.
We step upon it.
Katika jina la Yesu.
We step upon it.
In Jesus' name.
Tunaicrush, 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 tuna crush, tuna crush, tuna crush, tuna crush, tuna crush, tuna crush, tuna crush katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Tunaicrush katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. In Jesus' name. Tuna crush katika jina la Yesu. In Jesus' name.
Hallelujah.
Amen.
Crush it in Jesus' name.
Amen.
Chochote ambacho kimekukosea, chochote ambacho kimekutesa, we are crushing it now.
Yes. Amen. In Jesus' name.
Somebody say amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Number 9, hallelujah. You are safe. The church is safe. Your family is safe.
Amen.
Your children are safe wherever they are. Your project is safe.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen. Amen.
I say you are safe.
Amen.
You are now safe.
Amen.
As you come down from this mountain, safety and protection is your portion. The Lord will keep you.
Amen. Amen.
The Lord will protect you.
Amen.
Hautaibiwa, hautakoniwa, hautapatana na conmen, hautapatana na walaghai, hautapatana na wajanja, hautaingia kwa contract ya uongo, hautaingia kwa agreement ya uongo.
Amen. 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 Amen.
Hallelujah. Say amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
May you be safe. May your children be safe.
Amen. Amen.
May anything you want to do be safe.
Amen.
Tunafukuza wakora, tunafukuza conmen, tunafukuza walaghai.
Yes. Amen.
Father, any covenant, any agreement tunaingia ndani itakuwa safe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Every deal we are going to engage in, it is safe. Kuna mtu anasikia yenye tunasema it is safe. Hakuna watu watajifanya wazuri, Pastor Mercy, Tunaingia kwa deal wanatuibia.
Amen. Yes.
Tunaingia kwa deal wanatukon.
Yes.
We are safe.
Amen.
We are safe.
Amen.
I say we are safe.
Amen.
Tuko salama.
Amen.
Redeemers, we are safe.
Amen.
As a church, we are safe.
Amen.
As a ministry, we are safe.
Amen. Jesus' name.
Hallelujah.
Amen.
We are safe.
Amen.
We are safe. Somebody say amen. Praise the name of the Lord.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Number 10, second last. Hallelujah. You are out on your way to your destiny.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa umetokelezea, unaelekea kwa hatima yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeyote alikuwa amekupeleka astray, anaenda kushangaa. Bwana asifiwe sana. Every spirit ambayo ilikuwa imedivert your destiny inakurejesha kwa barabara. Rudi kwa barabara yako.
Amen.
Receive back your potential.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
You are out on your way to your destiny in the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unapoteremka chini kwa hii mlima, enda kwa destiny yako.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
May you reach your destiny.
Amen.
Anybody alikuwa ameiba your destiny, destiny ya watoto wako, destiny ya biashara zako, destiny ya maisha yako, anakurejeshea kwa jina la Yesu.
Amen.
Tuko hapa mlimani kudai our destiny.
Amen.
We cannot come here for those days and we don't receive back our destiny.
Amen.
Pokea katika jina la Yesu.
Napokea katika jina la Yesu.
Nasema pokea katika jina la Yesu.
Amen.
I say receive in the name of Jesus.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
The last thing, hallelujah.
Amen.
Never again the devil of parax, of offense, of bitterness will keep you from going to your destiny. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
This demon of barracks, parax, demon of offense, demon of bitterness, it will not keep you from going to your destiny. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hili pepo halitakuzuia. Inamaanisha nothing will hinder you. Unaenda kwa hatima yako.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
So offense imeisha nguvu.
Amen.
Bitterness imeisha nguvu.
Amen.
Iwe iko ndani yako ama iko ndani ya mtu mwingine, ako bitter, ako offended, anataka kurevenge, hiyo haiwezi zuia mahali unaenda katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
There are people when they are offended or when they are bitter, they want to revenge to hinder your destiny. Hii church imepita apostle hiyo level. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Whether watu wakuwe bitter, whether watu wakuwe offended, the church will reach to its destiny in the name of Jesus.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Never again that spirit will hinder us to go to our future.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Receive it in Jesus' name.
Amen.
Receive it in Jesus' name.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Are you getting something?
Yes.
As we come to end up, hallelujah.
Amen.
Are you getting something?
Amen.
So Jesus had proved to his disciples that he was more than enough. Bwana asifiwe sana.
Amen.
He has never lost a battle and nor is he going to lose. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu hajai shindwa na hapangi kushindwa. Hallelujah.
Amen.
He told the disciples to get into the boat and go to the other side. As a good man of God, as a good apostle, will release his people in peace. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Then the trouble struck on the way. The devil says, now he is not here with them. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So it is my time to deal with these disciples kwa sababu Yesu anaonekana hayuko karibu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nataka kufanya their boat to sink. Hallelujah.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
But the Bible says Jesus saw them straining from afar. Hallelujah.
Amen.
Though it was in darkness. Hallelujah.
Amen.
I want to encourage you. He sees Even in darkness.
Amen.
Hata katika hiyo giza uko ndani, Yesu anaona.
Amen.
Aliachilia wanafunzi wakaenda wakiwa katikati ya bahari, shetani akasema Yesu amewaacha, wacha wa frustrate. Yesu naye kwa umbali, kwa giza akaona. Haleluya.
Amen.
Hiyo mateso unapitia, hiyo changamoto unapitia, hiyo giza uko ndani, Yesu anaona.
Amen.
Yesu anaona.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I want you to make this confession as we wind up. Somebody say amen.
Amen.
Say, I will never sink.
I will never sink.
I say, I will never sink.
I will never sink.
Say, I will never go under.
I will never go under.
No matter the darkness.
No matter the darkness.
No matter the intensity of the storm.
No matter the intensity of the storm.
I will never go under.
I will never go under.
As somebody say amen.
Amen.
God is giving somebody a shortcut here. Receive it in the name of Jesus.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Receive a shortcut from God.
Amen.
There are things you will not use the long way.
Amen.
There are things you will not follow the long procedure.
Amen.
Sometimes God gives us a shortcut.
Amen.
Pokea shortcut. Kuna neema unaipata ya kuenda njia fupi.
Napokea katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Hautazunguka mbali.
Amen.
Ninakutabiria pokea.
Napokea katika jina la Yesu.
Ninakutabiria pokea.
I receive in Jesus' name.
Pokea katika jina la Yesu.
Amen.
Somebody say hallelujah.
Hallelujah.
Receive it in Jesus' name.
Amen.
Welcome, Apostle.
Hallelujah.